Baada ya ujumbe wa bwana Mwijaku, lakini pia ujumbe wa Baba Levo vile vile kuhusiana na wasanii, ni kama kumeibuka vita hivi kati ya Mwijaku pamoja na Baba Levo. Ni watu ambao mara nyingi ukifanya nao mahojiano wanasema hakuna anayemkubali mwenzie isipokuwa ni kazi tu ndo zinazowafanya wawe pamoja, lakini laiti isingekuwa kazi, hakuna hata mmoja anayetamani kufanya kazi na mwenzie kati ya kundi hilo ama kati ya watu hao. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, kama nilivyokujulisha awali, Baba Levo aliongea mambo mengi sana leo akimshauri Diamond Platnumz apunguze baadhi ya watu, akitaka kutoa msaada atoe mbele ya cameras, na akitaka kuwasaidia watu awasaidie kwa vigezo ama vielelezo kabisa. Sasa kupitia ukurasa huo huo akasema anza kumpunguza huyu, aliweka picha ya Mwijaku na kusema anza kumpunguza huyu nyang'au, unamlipa mshahara alafu anaenda kukutukana kila kona, mbwa huyu. Mwijaku akaja akamjibu akasema unawashwa toka lini alikuwa na mimi mpaka anipunguze? Edo Kumwembe akacheka pale. Wengine wengi anasema nilishawahi kusikiliza sana kwa nini Diamond Platnumz watu ambao wanamtukana na kumkejeli mwisho wa siku huwa hao hao anakuja kuwapa ajira na kuwasaidia. Nina idadi ya watu kadhaa siwezi kuwataja, ila kuna somo hapa la kujifunza. Tusilipe ubaya kwa ubaya, bali tulipe ubaya kwa wema. Na mtu akikuchukia wewe mpende. Tujifunze kupenda adui zetu. Wapo ambao wengine walikuwa timu Kiba kufa kupona, lakini mwisho wa siku hakuwachukia na kuwapa ajira Wasafi. Watu hawajui Bigi ana roho ya pekee yake sana kiukweli, na anashangaza. Kuna mwingine anasema Mondi ana moyo sana, hanaga roho mbaya. Baba Levo acha kumfunza roho mbaya mwenzio. Mwingine anasema huwa anacheka sana nikiona ninyi watu mnavutana, kwa sababu wasio na akili timamu huwasikiliza na kuhisi mna ugomvi. Lakini haikuishia hapo. Baada ya hilo Mwijaku naye akaenda na ujumbe wake ambao kiuhalisia ni mrefu sana, naye akaja kumwambia bwana Baba Levo. Yeye alienda kwenye ukurasa wake na kuweka picha ya Baba Levo na kuandika ujumbe unaosomeka hivi: Mwambino angekuwa na akili angekupunguza wewe kwanza. Hakuna unachomuongezea zaidi ya kumfundisha kamali na kumuongezea maadui kwa marafiki, kwa unafiki wako. Wewe ndiye muuaji wa kipaji chake, bado hajashtuka. Fact, wewe ni kirusi pale. Akikupunguza hata ataendelea hata kwenye uwekezaji wake. Mwambino umefanya hata gari hawezi kubadili, miaka inakatika, yuko na Rolls Royce, kila shughuli yote kwa sababu yako. Star gari anatumia mwaka kisha anagawa. Akazungumza kwamba ina maana hata yeye mwenyewe Baba Levo ni miongoni mwa kirusi kinachotakiwa kupungua ama kuondoka kabisa. Sasa baada ya hilo Baba Levo naye hakutaka kunyamaza wala kulaza damu tena, kwa sababu alichokifanya akaja akaweka picha tena ya Mwijaku ambayo anashangilia huko akimwambia, mdogo wangu nimekufundisha kutafuta pesa, leo hii unanitukana. Sawa, endelea kunidhalilisha, lakini kuna siku kitakukuta kitu huko mbeleni kwa kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Utayakumbuka maneno yangu, ngoja nyumba iishe ndio utawajua wanawake. Hapa nakuja kukumbuka kwamba Mwijaku anajivunia, analingia kila kinachoingia katika familia yake, huku akijivunia kwamba mke wake ndo anayefanya kila kitu. Sasa bwana Baba Levo kwa kuwa ni mtu wake wa karibu, anakuja kumshauri kwamba anatakiwa aamke, asitegemee kila kitu afanye mwanamke, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndiye atakayekuja kukumbuka. Hapa anamsisitiza kwamba wanawake ninawajua vizuri sana, hutakiwi kumtegemea mwanamke kwa kila kitu, kuna siku utaumbuka. Mwingine anasema huyu Mwijaku hafai, wengine wanasema vita ni kubwa mno, sisi ni wasikilizaji pekee. Sasa baada ya ujumbe huo ambao ameuweka Baba Levo, Mwijaku akarudi tena na yeye akaja kumpandia bwana Baba Levo kwamba mpumbavu, unajenga gorofa kwenye kiwanja cha open space, ngoja umalize uone kama hii serikali ni ya mjomba wako, na nitahakikisha inabomolewa. Kama Profesa Jay imebomolewa, wewe ni nani? Watu wa ardhi walishakwambia hapo ni pa manispaa, unajifanya eti Mwambino atakusaidia. Tutaona.
Baadaye akaongeza na caption anasema sheria inakataza kujenga sehemu za wazi za matumizi ya jamii na serikali. Asante Wizara ya Ardhi, mlifika na mkamwambia mpumbavu huyu, kwa maana ya Baba Levo. Sasa hiki Baba Levo ndicho ambacho kikaja kumuumiza kwamba nimekufunza kutafuta pesa, leo hii unakuja kunitukana. Haya, tutaona namna ambavyo huyo mwanamke uliye naye, huyo mwanamke ambaye unamtegemea kama atakuwa sehemu ya maisha yako. Hapa sasa imekuwa ni vitu ambayo, imekuwa ni vita ambayo kila mmoja amekuwa na watu wake wanaomsupport. Kwa mfano huyu yeye anasema tunaotaka Diamond Platnumz amtoe Mwijaku, tuweke like hapa. Mwingine anasema ubalozi wa Wasafi Bet utakuwa hauna maana, wewe unajua ukimtukana Diamond Platnumz utaongezea mkataba, mkataba hautoupata tena, hata tunasimama na Baba Levo. Mwingine akasema Mwijaku uwe na akili na naona mambo yako ni ovyo ovyo sana, heshimu mtu anayekupa mshahara. Ulikuwa unataka Diamond atokee kwa Marioo kwa lipi? Kwa nini Marioo kutokea Ramada? Acha unafiki uko wanaume, usiwe kama mwanamke. Kwa leo Diamond Platnumz hataki hata shabiki yeyote kwa sababu anajenga maisha mpaka ya kwako. Ujumbe ni mrefu sana, umechanganyikana na maneno magumu ambayo najua nitakukera kwa sababu sitoweza kuyasoma yote, lakini kwa lugha nyepesi tayari hii vita imekuwa ni kubwa mno kati ya watu hawa wawili, japo inawia vigumu kwa mtu mwenye akili timamu kuingilia hii vita, kwa sababu hawa watu inafika mahali ama inafika wakati ambapo wao wanakuja kuungana pamoja tena. Sasa si kwa sababu wanafanya hivyo labda kwa kufurahisha watu, hapana. Kwa namna moja ama nyingine wanajipatia riziki zao na wanaingiza pesa nyingi sana kwa hiki wanachokifanya. Tumeona juzi tu hapa walikuwa pamoja Mbeya na moja kati ya kampuni ambayo wao ni mabalozi wao, wamepiga mpunga mrefu na wamerudi mjini wakiwa na hela. Sasa ukiendekeza zaidi chuki na kuchagua upande wa kusimama kati labda ya Mwijaku ama kusimama na Baba Levo, itafikia mahali wewe ndo utaonekana mjinga, kwa sababu wenzio muda wote wako pamoja, wana hang out pamoja na wanafanya vitu vyao kwa pamoja. Hii itakuwa ni ngumu kwa upande wetu sisi ambao tutatafuta kusimama sehemu yoyote, lakini ni mengi yamezungumzwa. Kwa kiuhalisia ni kama kudhalilishana hivi hadharani, japo kwa hiki kilichozungumzwa na Baba Levo kina ukweli ndani yake, kwa sababu Mwijaku anategemea kila kitu kitoke kwa mke wake na anajisifia, anajivunia kwamba mke wangu ana hela kuliko mimi. Nyumba inajengwa Kigamboni, tunajenga gorofa ambayo anasimamia mke wangu na vitu kadha wa kadha. Kazi yako ni nini? Mimi ni kununua unga, mchele, mafuta na vyakula, mambo ambayo kiuhalisia sidhani kama anayafanya moja kwa moja, lakini ni ile kumpa proud mwanamke. Je, baadaye mambo yakigeuka kama anavyozungumza Baba Levo, atakuwa na kipi cha kuwathibitishia watu? Kwa sababu tayari alishaenda in front of the mass, mbele ya jamii na kuzungumza wazi kwamba each and everything he is doing, hii anafanya kwa sababu ya mke wake yuko nyuma yake. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji juu ya bato hili? Unasimama na nani? Na wewe ni kuambukize hii kitu, nijuze hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.